Ni katika mkutano maalum kwa waandishi wa habari katika afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Katibu wa Itikadi na Uenezi Zanzibar ndugu Khamis Mbeto ametoa mwaliko rasmi kwa wananchi wote ifikapo tarehe 30 mwezi wa 8 2025, ni siku ambayo mgombea mteule kwa ngazi ya urais kupitia Chama cha Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi atachukua fomu ya urais katika ofisi za Tume ya Uchaguzi Zanzibar.
Kwanza mimi nikushukuruni kwa kuja kutusikiliza, na kwa kweli hatuna jipya sana. Tumekuiteni kwa sababu kama mnavyofahamu, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imetangaza tarehe rasmi ya kuchukua fomu, maana yake ni tarehe ya kuanza sasa mchakato wa kiuchaguzi. Lakini nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kumshukuru mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuongoza vikao vyetu vikubwa vya kitaifa na mpaka tukamaliza tukapata makada watakaosimama kutuwakilisha chama chetu kwenye uchaguzi wa dola. Kama mnavyofahamu kwamba tarehe 28 ya mwezi huu Agosti imetangazwa na Tume ya Uchaguzi ndo tarehe rasmi ambayo ya kwenda kuchukua fomu kwa wagombea wa urais wa Zanzibar, uwakilishi na udiwani, na mwisho itakuwa tarehe 10 Septemba, na tarehe 11 itakuwa tarehe ya uteuzi, na hiyo hiyo ndio itakuwa tarehe ya kuanza kampeni. Kama kawaida na utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, tukiwa na mgombea tunatakiwa kwa mujibu wa mwongozo wa tume tupeleke maombi yetu tume ili kueleza mgombea wetu tutachukua fomu tarehe gani katika tarehe ambazo zilizowekwa kuanzia tarehe 28 mpaka kufikia tarehe 10 Septemba. 30 atakwenda kuchukua fomu ya ugombea urais wa Zanzibar. Tarehe hiyo pale tumepangiwa sisi tunatakiwa saa 4 kamili tuwe mgombea wetu amefika ofisi za tume ili kukamilisha taratibu za uchukuaji fomu.
Ameendelea kwa kusema katika uchukuaji fomu huo kutakuwa na matembezi maalum yatakayoanzia katika ofisi kuu ya Tume na kuelekea katika ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar na kumalizikia katika uwanja wa Mao Zedong, ambapo huko Dr. Mwinyi atawahutubia wananchi juu ya dira ya miaka 5 ijayo pamoja na burudani.
Tutakuwa na ratiba ambayo ataondokea nyumbani Mazizini pale Migombani, tunasema ofisi pale kwake Migombani, atakuja zake mpaka ofisi za tume. Akifika pale tume ataungana na viongozi wa chama akiongoza naibu katibu mkuu wa chama, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa sekretarieti ya kamati maalumu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na viongozi wengine wa chama wakiwemo wazee wetu wa chama pamoja na familia yake. Kule ndani tumepangia utaratibu watu ambao watakaokwenda naye hawatozidi watu kama 20, ambao wengine tutakuwa tunasubiri huku katika maeneo ambayo mtataja hiyo ratiba ambayo itakayofuata. Kwa maana hiyo mgombea akishamaliza taratibu zote za kule ndani akiambatana na mwanasheria wetu wa chama, akishamaliza kujaza taratibu zote, mgombea atatoka nje, atapanda gari la wazi sasa, sio lile gari ambalo zile gari zake alikwenda nazo. Atapanda gari maalum litakuwa limeandaliwa na chama, atapanda kwenye gari lile akipitia barabara kwa Raju. Wale wazee wenzangu kama mimi wanapajua kana kama kina Faruk Karim, atapitia barabara kwa Raju magereza, atakuja zake mpaka Miembeni roundabout, atanyoosha mpaka Kachorora, atapandisha barabara hii ya juu kuelekea Mapinduzi Square, atapitia roundabout kuelekea ofisi za chama hapa Kiswandui. Atakapofika hapa mgombea wetu atashuka, atakwenda kupata dua kwenye kaburi la Mzee Karume. Baada ya kumaliza dua pale kwenye kaburi la Mzee Karume, atatoka, ataingia ndani ofisi kuu hapa, atazungumza na wazee na kusaini kitabu cha wageni, na kama muda wa sala utakapokuwa umefika atasali kabisa hapa adhuhuri. Baada ya kutoka hapo sasa ataelekea kwenye viwanja vya Mao Zedong. Mao Zedong ndio kutakuwa na shughuli ambayo itakayohitimishwa pale. Kwa maana pale atapofika mgombea, itifaki za chama kama kawaida zitafuatwa pale, mheshimiwa mgombea atahutubia wananchi. Kwa maana hiyo, wananchi wote watakuwa wamemsindikiza kutoka katika mabarabara, wote watatakiwa waelekee kwenye viwanja vya Mau. Pale tutakapofika Mau ndio tutapokuwa na utaratibu sasa kuanza shughuli mbalimbali, na pale atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Lakini pale Mau pia tunatarajia baada ya shughuli yote kumalizika, tunatarajia raundi ya saa 9 pale tutakuwa na tamasha moja kubwa, tamasha ambalo litajumuisha wasanii mbalimbali, wasanii wa Bongo Flava, taarabu asilia, densi pamoja na ngoma zetu za asili. Na lengo la tamasha hilo ambalo tumeliandaa ili kusikiliza, unajua tulikuwa tunapokea nyimbo nyingi za wagombea, wametunga nyimbo za Mama Samia, Dr. Mwinyi. Kwa maana tutatumia fursa siku ile kuzisikiliza nyimbo zote ambazo nyimbo hizi ndizo tutazokwenda nazo kwenye kampeni katika mikutano yetu, ambapo sasa itakapofika nadhani tutaitana tena tarehe 11 siku ya mwisho ile ya uteuzi. Sasa hapo tutakupeni sasa ratiba rasmi ya mikutano yetu itakavyokuwa yote. Kwa maana pale tutakuwa na tamasha kubwa ambalo litajumuisha wasanii mbalimbali. Tunatarajia pia wasanii wakubwa kutoka Dar es Salaam, kina Jux Makabila, tunatarajia kina Mbosso, Zuchu, kina Mario na wengine watakuwepo wakishirikiana na wasanii wetu wa ndani. Na siku hiyo kutakuwa na mambo mengi. Mimi nadhani siku hiyo usikose, kuna mambo mengine hatuwezi kuyatangaza patakuweko pale, lakini kwa kweli chama na jumuiya zake tumejipanga vizuri kuhudumia ule mkesha pale.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.